Badilisha marafiki zako. Wengine matatizo ulioko nayo ni kwa sababu ya marafiki ulioko nao. Naomba kama unaweza kumwambia mwenzako, mwambie shida yako wewe ni rafiki ulioko naye. Kwa hiyo shida, yaani rafiki anaweza akaja akaleta shida. Kwa hiyo ili uweze kuleta amani, wakati mwingine badilisha marafiki zako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Marafiki ulionao wataathiri tabia yako kwa ubaya au kwa wema, ubaya au ukatari. Yaani hapo zungumza marafiki zako, mama marafiki zako na kina nani? Kijana rafiki zako na kina baba, kwa hiyo marafiki zako kwa njia moja ama nyingine. Tumeshaongea mambo ya tabia kule, kwenye tusizungumze kule tena. Kwa hiyo wale marafiki wataathiri tabia yako. Kwa hiyo ili ulete amani, kuna watu ambao itabidi waondoke kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya tena. Kwa hiyo kuna marafiki ambao, kwa hiyo sio maombi, naomba nasema uponyaji wa familia sio maombi tu. Kwa wakati mwingine kuna watu unawapenda, lakini kwa sababu wanaleta shida inabidi uachane nao ili kwamba maisha yaweze kwenda vizuri, ili amani iweze kutokea. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15 33 na 34. Wakorinto wa kwanza, naamini kwa Biblia watu wanayo, sikuoni hapa walikuwa na Biblia. Wakorinto wa kwanza 15 33 34 inasemaje? Tafadhali naomba nifungulie hapo. Wakorinto wa kwanza
Wakorinto wa kwanza sura ngapi?
15. Naomba sio lazima Amson peke yake. Soma kwa haraka. Inasemaje?
Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa
33 34.
nao unasema hivi: msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu.
Sawa. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Sikia vizuri. Kwa Kiingereza anasema bad company corrupts good morals. Bad company. Kwa hiyo unapokuwa na company mbaya inaharibu tabia yako njema. Nipungie namna hii. Haleluya. Sasa tunazungumza uponyaji wa familia. Sasa utaponyaje? Kwa lazima wale marafiki, kwa sababu ile kampani yako ulioko nayo ndio wanakuharibu, ndio wanasababisha ufanye unavyofanya. Kwa hiyo mambo yaende vizuri, sasa basi inabidi ubadilishe marafiki ili uweze kuwa na tabia njema. Kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ile ya 13 mstari wa 3 na wa 5. Samueli wa pili 13 3 mpaka 5. Hapa tunamuona mtu anaitwa Yonadabu. Yonadabu alikuwa ni rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Amnoni, alikuwa rafiki yake na Amnoni. Amnoni alikuwa amemtamani Tamari dada yake, akawa anahuzunika, nisikie vizuri. Akamuuliza kwamba sasa wewe mwana mfalme, shida yako ni nini? Akasema nimpenda sana, nimuelewa sana, nimemzimikia sana dada yangu, na sasa sijui jinsi ya kumpata. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaambia kwa nini upate tabu? Jifanye unaumwa. Anampa akili sasa. Jifanye unafanya nini? Unaumwa, hapo mwambie aje. Kwa hiyo Yonathani kama sio Amnon asingelala na Tamari. Wangapi wanaelewa vizuri? Asingeweza kwa sababu alikuwa hana hiyo akili. Lakini akutana mtu kampa akili, bwana, hapo unafanya hivi bwana, hapo utafanya. Kwa hiyo akampa akili na yake na ileta shida. I say, ileta shida. Yaani Yonadabu alileta shida. Baada ya kulala na Tamari, ndipo maisha ya Tamari yakaharibika kabisa. Baadaye tukaja kuona akaja Amnoni akauawa, tukaja tukaona Absalom baadaye akaja akataka kumpindua baba yake, lakini alileta shida yote ni Yonadabu. Oh, Yonadabu alileta shida. Kama sio Yonadabu asingekuwa na hiyo shida. Mungu atusaidie. Mwanzo 13 mstari wa 8. Tunaona hapa Ibrahim alikuwa na mpwa wake anaitwa Lutu, si ndivyo jamani? Mungu alipomwambia toka, na akaona kwa nini siondoke naye bwana? Halo, nisikie vizuri. Kwa nini siondoke naye? Lakini pia kuangalia Lutu alileta shida nyingi. Ugomvi ukaanza kutokea kati ya wachungaji wa nani? Wa Ibrahim na wachungaji wa nani?
Wa Lutu. Lakini shida nani alimleta tu, shida kumleta tu pale, shida ikaanza. Abraham alikuwa na shida, na ukitaka kujua Abraham alikuwa na shida, ugomvi ulipotokea Ibrahim ikabidi aseme tutengane. Na sikiliza kingine. Biblia inasema alipotengana na Lutu ndipo Mungu akaongea na nani? Na Ibrahim. Kwa hiyo inawezekana sasa hivi Mungu hajaongea na wewe kwa sababu uko na Lutu. Halo? Uko na Lutu. Kwa hiyo lazima Lutu, kwa hiyo dawa tu pale, sio maombi. Nataka nisikie tunazungumzia uponyaji. Sababu yeye amezoea sana kukemea pepo tu. Pepo shindwa. Kumbe sasa pepo ndio maana kwa mfano naombea pepo alafu mtu anairizi. Kaifunga hapa. Hilo pepo litatoka. Na mjibu litatoka hilo pepo. Kemea, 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 kemea. Sasa tuna mali yetu. Sasa mtu anaambia toa hiyo rizi, toa tupa, hataki kutoa. Pepo halitatoka mpaka umetoa kitu chake. Bwana asifiwe. Ukitaka nzi wakufuate jinyewe. Watafanya bana. Utajiuliza jamani, mbona kuna nzi? Si ndivyo? Mbona nzi wananifuata? Kuna kitu bana. Wanafuata kitu chako. Kwa hiyo kama shida ni rafiki, anaweza kama ni shoga yako, anaweza kama nani? Kuna mtu ambaye ni wa kwako kupiga nao umbea. Kwa hiyo unakuta yule akiingia tu mambo yanaharibika. Mungu atusaidie sana. Ngoja tuende mbele kidogo. Alafu mstari mwingine wa kitabu kile cha Yona 1:12. Halo, Yona 1:12. Haya, habari ya Yona. Mungu asifiwe sana. Nifungie namna hii, nifanye hivi. Haleluya. Yona, Mungu anamuita aende Tarshishi, aende Ninawi, yeye kapanda kwenye meli. Maskini ya Mungu, watu wanasafiri hawana shida. Wanasafiri wanaenda zao Tarshishi. Mara Yona kaja bwana. Kaingia. Yona ndo akaleta shida yote. Bahari ikafanya jamani, ikachafuka. Kuna mtu akiingia kwenye maisha yako, bahari inachafuka. Umeshaona hiyo? Yaani kuna mtu aenda kama ni msichana wa ndani. Wamama nisikilize vizuri sana. Aenda kama ni mdada wa ndani, siku umemwajiri tukaingia ndani, magomvi yanaanza wapi? Kwenye nyumba. Wewe unajiuliza ni nini? Kumbe Yona ameingia. Kwenye ndoa Yona ameingia. Kwenye kazi, kwa mtu akija, kuna mtu anaweza kaingia kanisani, bahari ikafanya nini? Ikachafuka. Mpaka Yona atoke ndipo bahari ikatulia. Na ilikuwa sio rahisi kwa sababu Yona akawaambia, naomba sasa tufanye nini ili tulie? Sio kuomba, sio kukemea. Pale ilikuwa ni lazima Yona atupwe. Na Yona mwenyewe akasema, Yona alikuwa muungwana jamani. Yona alikubali kwamba atupwe kwenye akasema sasa wale wakawa wanaogopa sasa dawa hapa. Lazima nitupwe kwenye bahari. Akamkamata watu wenye nguvu kwa kuna Mathayo na Keko wakamshika. 1 2 3 wakamtupa Yona wapi? Baharini. Bahari ikafanya nini? Ikatulia. Wewe Yona wako ni nani? Ambaye umemshika unatembea naye. Kuna mtu alikuwa na tabia zake nzuri tu, mara ameanza mambo ya wadada wadada alikuwa hana. Yona kaja ameanza. Kuna mama ulikuwa hujui mambo ya kuchepuka kufanya nini, Yona kaja unashangaa. Ulikuwa hujui uchoyo, Yona kaingia unashangaa. Kila kitu kinaanza. Sasa bado usianze kukemea mapepo. Muondoe yule. Haijalishi anakusaidia, haijalishi koje, mwambie Bwana yatosha. Kuanzia sasa mimi na wewe tutaendelea kuwa marafiki tu kwa mbali, lakini naona shida hii. Mungu asifiwe sana. Mimi mke wangu tulipooana tu, kitu cha kwanza kumwambia, kuna watu nikiona pia huyu hapana, huyu hapana. Sasa najua tu akiambatana na watu kadhaa lazima inaenda shida. Kuna watu kwa nao ulikuwa hujui maneno, lakini unashangaa na unaanza kusengenya. Hauwezi kujua pia yeye amekuja tunaanza kwa msengenyaji namba moja. Kwa hiyo ulikuwa sasa nini? Yona huyo bwana achana naye bwana. Mbona Ibrahim aliachana na wale na nani? Walimtupa, mtupe Yona, maisha yako yaendelee. Haleluya, haleluya. Sio kuomba, nazungumza uponyaji. Ili ndoa yako ipone, kuna mtu utakuwa uachane naye. Mimi simjui. Tuendelee mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tano ni badilisha mtizamo wako.
Jinsi walivyoona vitu. Niombe Stefano mara moja kimbia hapo. Stefano yuko wapi? Na Alfred.